Is located along the Nanyuki Rumuruti Road, only 11 minutes from the Cedar Mall and right opposite Mount Kenya Wildlife Estate. This is the best place to establish the getaway home that you have always dreamt about. For every 349,000 that you deposit or pay as installment towards any of Optivent's plot of land, you get 10K cash back instantly. Jaza basi twende Nanyuki. Bigger is indeed better.
Na mpenzi mtazamaji, sasa ni wakati wa kupata taarifa kutoka mashinani, zikiwa ni taarifa kutoka kaunti mbalimbali ambazo tumeweza kukuandalia siku ya leo. Tuna mengi tu ambayo tumeweza kukuandalia, lakini kwanza hebu na tupate yaliyomo. Vidokezo vinaletwa kwako kwa hisani ya
Optiven yangu.
Rais William Ruto kufungua rasmi bunge la 13 hii leo. Gavana wa Nyandarua Moses Badilisha afanya ukaguzi wa wafanyakazi ili kupunguza wafanyakazi hewa. County Commissioner wa Embu atangaza vita dhidi ya pombe haramu.
Yippee! Kamata ploti na 349K. Oh yes, for only 349,000 Kenyan shillings, you become a plot owner at the Great Oasis Gardens, Nanyuki. The Great Oasis Gardens, Nanyuki is located along the Nanyuki Rumuruti Road, only 11 minutes from the Cedar Mall and right opposite Mount Kenya Wildlife Estate. This is the best place to establish the getaway home that you have always dreamt about. For every 349,000 that you deposit or pay as installment towards any of Optivent's plot of land, you get 10K cash back instantly. Jaza basi twende Nanyuki. Bigger is indeed better.
Naam, jina langu ni LAMECK AUNGO na matangazo haya tunayarusha moja mtandao wa kijamii wa Facebook ambapo tunapatikana LookUpTV na hata katika Twitter ambapo tunapatikana @LookUpTV. Rais William Ruto hii leo anatarajiwa kufungua rasmi bunge la 13 na kwanza chini ya serikali ya Kenya Kwanza. Hii ndiyo siku ya kwanza Ruto anafika kwenye makao ya bunge kama rais. Mwanahabari wetu Shadrack Kariria amekita kambi katika maeneo hayo ya bunge la kitaifa na tunaungana naye moja kwa moja. Hebu na tueleze hali halisi hivi sasa ikoje katika maeneo hayo ya bunge la kitaifa, Shadrack?
Katika majengo ya bunge la kitaifa pale ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kufika muda wote ili kuweza kulifungua rasmi bunge la awamu ya 13, ambapo shughuli ama kuja kwake katika maeneo haya ama katika majengo haya ya bunge siku ya leo yatakuwa na umuhimu mkubwa, kwani kuanzia hapo sasa mabunge haya mawili yatakuwa na kile idhini ama kisheria kukubalika kuendelesha shughuli zake za kikawaida. Na siku ya leo ni mambo mengi tu yanatarajiwa kufika hapa, ikifikirika kuwa ama Wakenya wakikumbuka kuwa siku hii ni siku ya kwanza kabisa kwake Rais William Ruto kuhutubia bunge la pamoja ama kikao cha pamoja, ambapo wabunge kutoka katika bunge la kitaifa na wale wengine kutoka katika bunge la seneti watakuja pamoja katika majengo haya siku ya leo ili kuhakikisha kwamba wanakaa pamoja na kushare ama kukaa kale pale katika kushiriki kikao cha pamoja pale ambapo Rais William Ruto ndiye anatarajiwa kuhutubu katika kikao hiki ili kutoa mwelekeo wa taifa siku chache tu kabla baada ya kuapishwa kwa rais na wale wabunge pia kuapishwa siku ya leo, ndio rais anatarajiwa kufika hapa. Tunafahamisha kwamba na wale ambao wanaandaa shughuli hii ni kwamba huenda rais akaja hapo mwendo wa saa 8 ama saa 8:30 pale ambapo wanatarajiwa kufika. Ni shughuli tu kadhaa zinaendelea katika uwanja huu ama katika barabara hii, lango kuu la kuingia katika majengo haya ya bunge. Kwani ukiangalia utaona kwamba pale nyuma yangu kuna lile pazia ambapo ulitengenezwa pale ambapo rais atakuja atakaa pale juu, kisha baadaye hapa kutakuwa na lile gwaride la wanajeshi ambao Atakuja wakisimame hapa. Wakishasimama hapa, rais naye atakuwa amesimama pale katika jukwaa lile unaloliona pale kwenye lango kuu. Alafu akitoka hapo atakuja kukagua hili gwaride ambalo litakuwa limeandaliwa na wanajeshi kutoka kikosi cha wanahewa ambao watakuja wasimame hapa, kisha atakagua gwaride hili. Ni kwa nini shughuli hii ni muhimu? Ni kwa sababu hiki ni kikao cha kwanza cha bunge ambacho Rais William Ruto anakagua cha kwanza, anafanyiwa hafla hii, kumaanisha kwamba hiki ni kikao chake cha kwanza cha pamoja. Kumbuka kwamba wabunge wa lile bunge kuu la kitaifa na wale wengine wa seneti watakuja pamoja siku ya leo. Mambo mengi tu yanasubiriwa kufanyika siku ya leo katika sehemu hii pale ambapo pia tarajia kwamba baada ya kukagua gwaride, rais ataweza kufululiza moja kwa moja hadi mle ndani ambapo ataungana pamoja na wabunge wengine pamoja pia vile vile na maseneta pale ambapo atawahutubia. Na kati ya mambo ambayo anatarajiwa kuzungumza, rais anatarajiwa kuzungumza siku ya leo ni likiwa lile jambo ambalo ni pengine swala la uchumi, pengine kilimo na mambo mengine kama yale. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo rais anatarajiwa kuzungumza siku ya leo, na ikiwemo ni kwamba rais ameingia kwa serikali wakati ambapo uchumi umeenda chini sana. Vile vile tumeweza kushuhudia katika kaunti nyingi shida ama ile tatizo la ukame limekuwa likiyakumba mataifa kadhaa. Kwa hivyo hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo Rais William Ruto anatarajiwa kupa kipaumbele siku ya leo. Vile vile pengine itakumbuka kwamba huenda akazungumzia kuhusiana na wale mawaziri ambao waliweza kuteua siku moja tu iliyopita. Kwa hivyo ataweza kuzungumzia masuala kama hayo, pengine yale ya mawaziri ambao waliweza kuwateua, na pengine unakumbuka kwamba baada ya mawaziri hao basi kuteuliwa watakuwa wakienda katika bunge hili kupigwa msasa. Huenda pengine akazungumzia jambo kama hilo ama kuwafahamisha wale wabunge pengine kuhusiana na mambo kama hayo. Ni baadhi tu ya mambo ambayo yanatarajiwa kufanyika katika sehemu hii ama katika majengo haya makubwa ya bunge la kitaifa pamoja na bunge lile la seneti. Kwako studioni, Lameck.
Naam, huyo ni Shadrack Karede kutoka maeneo hayo ya majengo ya bunge la kitaifa ambapo Rais William Ruto anatarajiwa hivi leo kufungua rasmi basi vikao vya bunge hilo na hata kuwemo katika bunge hilo la kitaifa hivi leo. Kwa hivyo tutaendelea kufuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba tumekupatia nafasi hata ya kuendelea kuangalia ni yapi ambayo yatakuwa yakizungumziwa pale na hafla yenyewe ya ufunguzi basi itakuwa ikikuja moja kwa moja kutoka hapa ndani ya Look Up TV. Tutasonga mbele. Jamii ya Gusii wamepongeza uteuzi wa baraza la mawaziri wakisema kuwa Rais William Ruto alizingatia usawa. Ruto alichagua wanawake 7 ambao idadi hiyo imekamilisha idadi inayotakikana kikatiba. Tupate taarifa hiyo.
When you look at the issue of gender, it's like he has appointed 7 women to the cabinet secretaries, which means that at least it's moving towards that issue of two-thirds gender rule, so that we cannot have another problem next time associated with the issue of gender. And if he considers youths as well, as he makes future appointments, the country will be comfortable.
Jana tunamuona Rais Dr. William Samoei Ruto akiwachagua mawaziri wake 22. Nasi kama Wakisii kutoka eneo la Gusii hakutusahau. Mwenzetu Machogu alipata cheo cha kuwa waziri wa elimu, na tunashukuru rais kwa kutukumbuka.
Naam, tukiachana na hayo ni kwamba Rais William Ruto siku ya Jumatano aliandaa mkutano na washikadau wa mashirika mbalimbali kwa lengo la kutafuta njia mwafaka za kukabiliana na hali ya ukame hapa nchini. Mwanahabari wetu Kariuki Nduati aliweza kuhudhuria hafla hiyo na taarifa zaidi sasa.
Karibu sana, Your Excellency. We'll start with the one, yeah, we have a word of prayer. Because of severe and the fact that it is likely to go even to next year, and that's how it was decided that we have this consultative meeting, environment partners, and also to see how we respond. This particular group was gap that we are trying to close, and we know we are better. Let me start by welcoming His Excellency in this meeting from USAID representative, British Hall, that is arid and semi-arid lands, see how we respond to how can we improve partners in this country. There are many projects, education, health, agriculture, and this.
So, Your Excellency, I'm very happy that they have been able to come and want to welcome them.
Na gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha ameamuru ukaguzi rasmi wa wafanyakazi wa serikali ya kaunti hiyo katika juhudi za kuwafichua wafanyakazi hewa, akiashiria kwamba hakuna takwimu rasmi ya wafanyakazi kama anavyoarifu Ian Keitani.
Akizungumza na wanahabari kwenye afisi zake mjini Ol Kalou, Gavana Badilisha aliashiria kwamba kaunti hiyo haikuwa na idadi rasmi ya kutegemewa ya wafanyikazi.
In view of these findings, I have this afternoon instructed that a physical head count of all county staff be conducted on Wednesday, 5th October 2022, in all the sub-county headquarters. Every employee shall provide A, their original letter of appointment and a copy of the same, and B, original and copies of the academic certificates certified by the issuing institution or its local equivalent where the institution is foreign, and C, an original and copy of their identification document.
Badilisha alielezea kwamba kitengo cha malipo katika kaunti ya Nyandarua ina idadi kinzani na ile idara ya kushughulikia maslahi ya wafanyikazi, ikiwa na tofauti ya jumla ya wafanyikazi 350.
On employment, as you have heard from the report, is that some letters of employment were signed by the chairman. While we know officially letters of employment in a county public service board are supposed to be signed by the secretary. So why the discrepancy? We want to know.
Haya yanajiri baada ya ripoti ya kamati maalum iliyobuniwa na gavana huyo kutathmini matatizo katika kaunti hiyo ili kuhakikisha huduma kwa wananchi inafanywa kwa njia ifaayo na kuzuia ubadhirifu wa mali. Kwenye masuala ya madeni ya kaunti hiyo, Gavana Badilisha aliashiria kuwa kulikuwa na tofauti katika takwimu zilizotolewa na kamati mpito na ile ya vitengo tofauti, kwani baadhi ya madeni yalikuwa yamekamilishwa, akielezea kwamba atakagua hati ya miradi hiyo ili kupata mfumo wa kulipa kwa deni hizo.
We are entering into in the second level of the audit. That is where we are going to know the exact number. This is just a recommendation from the task force, and we have to go by it for now. After this, we shall request the departments to start processing the genuine pending bills. We are not going to waste any time because we want our genuine suppliers to begin to enjoy their sweat. So we shall begin processing them. But what I can assure you is that we are going to take through them through the right process. So when we get to the other level, we will tell you. On County Revenue Board, as you say, you have you rightly put it, we will have to prepare a framework, present it to the County Assembly. I'll be delivering an opening address on Monday at the Assembly to initiate. So that means by the time they will be in session, we will be ready with the framework and we begin the journey. Even if it's going to take a bit of time, but at the end of the day, we will make sure we will expedite and get the revenue board so that this county can begin collecting the right amount of money that is supposed to collect.
Ian Keitani, Look Up TV.
Namna kwa taarifa hiyo ya Ian Keitani, tunachukua mapumziko, tunarudi. Usiende mbali, manake kuna taarifa nyingi tu ambazo tumekuandalia.
Your family, your future, secured and full of hope, embedded by nature's beauty, surrounded by abundance. The breeze, a kiss of the sea, spacious, free.
You deserve to fly and come home.
Vera Beauty and Fashion College is focused on being the leading technical and vocational training institute in the region. Our team possesses in-depth knowledge and extensive experience in the industry, offering thorough training in cosmetology, hairdressing, interior design, creative arts, training of trainers, nail technology, and fashion design. With branches in Nairobi, Thika, Meru, Eldoret, and now in Mombasa, our courses ensure that learners are completely equipped with knowledge, competency, and employability skills. Enroll today to be a part of a center of excellence.
Hapa ndio nimefika nyumba ya boxing.
Na mtazamaji, karibu tena katika taarifa kutoka mashinani. Familia moja kutoka kaunti ya Nakuru leo ama eneo la Njoro imejawa na huzuni baada ya kutosikia kutoka kwa mwana wao aliyesafiri kwenda nchi ya Iraq. Esther Njeri aliondoka nchini mwezi wa Mei mwaka huu ili kutafuta riziki. Hebu na tupate wanachokisema.
Huzuni imetanda katika familia moja huko Njoro baada ya mwanao aliyesafiri Iraq kutosikika tena. Esther Njeri aliondoka nchini mnamo Machi ili kuweza kusaidia familia yake, na hiyo ndiyo ilikuwa mara yake ya mwisho kusikika.
Alipata nafasi na akaenda Iraq, saa hizi ako na Iraq, na huyu mwana amekaa sana bila kuniongeresha. Aliniongeresha tarehe 27 akinitumia pesa mwezi wa tarehe 27 mwezi wa 7.
Babake Esther, Samuel Ng'ang'a, amesikitika sana kwani juhudi zake za kujaribu kumtafuta mwanawe zimeambulia patupu.
Hata simpati, hata simuone, sijui mahali yuko.
Mamake naye amelaumu ubalozi wa Kenya nchini Iraq kwa kukawia kusuluhisha masuala ya unyanyasaji wa wafanyikazi katika nchi za kaskazini ya kati.
Wazazi wanakaa na hofu wakati wako hapa Kenya. Ukisikia mtoto wako yuko huku ng'ambo anafanya kazi, sema nchi zingine si kamili, hata si hatuwezi sema ni unyama huko. Kuna unyama fulani unafanyiwa watoto wetu sasa. So mtoto akirudi huko hata akiona wanaume analia.
Hali ya maisha nchini imewafanya wasichana wengi kutorokea nchi za Kiarabu ili kuepuka umaskini. Shirika la Amnesty International limesema kuwa wafanyikazi walio nchi hizo wanalalamikia kutolipwa, kubakwa, kunyanyaswa na kufanyishwa kazi katika hali mbaya.
Sasa serikali ningeomba ilisaidie kutatua haya matatizo. Za mtoto akipotea, mtoto ni wa mtu na ameenda kutafuta pesa huku asaidie mtoto yake, na pengine wengine wana watoto huku wanasaidia. Sasa wazazi wana shida, wakiwachwa na mashida ya nyumba.
Grace Mureithi, Runinga ya Look Up.
Sasa hiyo inakuwa.
Na kamishna wa kaunti ya Embu Stephen Kihara amewaamuru machifu na manaibu wao kutilia mkazo muhimu wa kamati za usalama za mashinani zinazojumuisha mipango ama mpango wa nyumba kumi ili kuwawezesha kukabiliana na tishio la pombe haramu. Na tupate wanachokisema pia.
About 5 people we are said to have died on issues related to illicit beer. And that's the reason why we invited the chiefs as our agent up to the grassroots level, so that they also engage our elders The nyumba kumi zile, which the ones who support us, the dangers on taking in the new blood of alcohol that is sold in this sample. We have agreed we must have an RRI for that days to ensure we have done crackdown. We want to create, to revive the normal committees that were there, the multi-agency, so that even at the sub-location level, the chiefs, we have agreed they must go out to ensure those beers are not sold over the counter. They have also noted the booming business that is within Embu, particularly the lower part of Embu, that is Beele. The Muguka, the Miraa business has also interfered with the academic, the education of the youngsters. When I look around, you may notice there are quite a number of youngsters who are in those markets selling miraa. So we have agreed that you must also take part to ensure everybody has gone back. Any school going kid should be in school.
Thank you. So tupatiwe point.
Na muungano wa misitu nchini Kenya umeunga mkono mfumo uliopendekezwa na Shamba System wa Shamba System na naibu rais Rigathi Gachagua kurejesha maeneo ya misitu yaliyoharibiwa nchini. Mwenyekiti wa kitaifa wa jumuiya ya misitu ya Kenya Daktari Joram Kagombe akiwaongoza wanachama kwenye mkutano mkuu amesema njia hiyo ni mwafaka katika kutunza misitu. Hebu na tupate alichokisema pia.
We have all along said that the Shamba system is not evil as such. But what happened was that in the very old days, it was what we called a squatter system, something whereby the settlers, the British settlers, brought in natives to squat in forests and farm. Today we have the World Agroforestry Center. And all they do is, all over the world, how do you best put trees and agricultural crops together? That is what ICRAF is all about. And with those combinations, we in Kenya have actually been practicing agroforestry. But we had to change this name to move away from exploiting the farmers, paying them in kind, to a method of now having them be paid, not in kind now, but successively. It is true, we gave it a bad name. It's true, everybody is saying, because they think that we are talking about cutting the all forests for cultivation.
The Shamba system is being practiced in this country. A number of forest stations in the highlands, a number of forest stations in the
lower land areas,
in the Rift Valley, a number of counties in the west, and they are still practicing Shamba system. So there is scope for it to support plantation establishment, at the same time support livelihood. But we are saying that there are opportunities for doing it in a better way.
Na madereva wa kibinafsi katika kaunti ya Bungoma wanalalamikia kutolipwa na tume ya IEBC baada ya kusafisha makaratasi ya kupiga kura. Madereva hawa wanadai kuwa tume ya IEBC tawi la Bungoma wamekuwa wakiwapa ahadi za uongo kila uchao.
Tulikuwa contracted na IEBC wengi wetu kubeba kura kupeleka kwenye vituo na kurudisha, na tukaelezewa namna tutafanyiwa malipo baada ya kurudisha kura kwenye kituo pale Bungoma High School. Hii ni Kanduyi constituency, ama sio wazee? Ni hivyo. Tulipoenda kufanya hiyo kazi tuliambiwa tukirudisha work ticket tutalipwa pesa zetu tukirudisha. That was on a Wednesday. Lakini wakati tukirudisha tukaambiwa tallying inaendelea sasa, officers wote wako busy, tungoje watatuelezea. Tulingoja wakamaliza, watu kura zimehesabiwa, watu wameapishwa. Sisi bado tunadai mpaka leo.
Nataka tulipwe haki yetu, ile pesa inastahili kulingana na IEBC. Kama kuna contractor katikati, atufanyie haki yetu.
Hiyo tu ndio tunataka, na kama hawatatulipa hatujui nini kitatokea kesho, kwa sababu saa hii tayari tumechoka na hiyo kudanganywa. Mpaka tumeenda mpaka kwa commissioner mara karibu tatu nne.
County manager ametuelezea kwamba tuwe wapole na turudi kesho saa 2 asubuhi pale Cereal Board katika ofisi yao ya field, na tumekubali kufanya hivyo, lakini ikitokea kwamba kesho tuendelee kufanya hii mchezo, haki ya Mungu hatutakubali.
Na naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula ameahidi kuweka kando tofauti za kisiasa na kufanya kazi na mkuu wake ili waweze kuafiki manifesto walioahidi wana Kakamega. Akizungumza katika mkutano wa kukadiria bajeti, Savula alisisitiza kuwa hana nia ya kuwania kiti cha ugavana na atamuunga mkono Fernandes Barasa ifikapo uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
I would like to welcome the county secretary.
Don't peddle fitina in my office. I'll work under the directive of Governor FCPA Barasa. If you deliver properly, it will be easy for us, me and Barasa, to go back to wananchi and say we have delivered on the mandate you gave us. So turudishe office. But if you have a divided executive, will you deliver?
As Chairman Finance Committee at COG, I promise to push for more revenues to counties to ensure devolution work for economic development of wananchi.
To participate.
Naam, tukisonga mbele na kuingia katika taarifa nikidhani kwamba ya mchezo, ni kwamba baada ya kukwachua ushindi wa kwanza dhidi ya Cameroon, Malkia Strikers wataingia ukumbini kucheza dhidi ya Italia hii leo saa 1 usiku kwenye mashindano ya dunia ya volleyball yanayoendelea nchini Uholanzi. Toto Show hao wanaonolewa na kocha mkuu Paul Bitok. Malkia Strikers wameshikilia nafasi ya 4 kwenye kundi la A na pointi 3 baada ya ushindi wao dhidi ya mabingwa wa Afrika Cameroon.
Most points per game in these championships. That was a tough serve. Nice block there from Kenya. Back they come. They go back row and dropped in by Bikatel.